Tumerudi sasa na hatua pili ya kitu bomba ambacho kwa tumepata bahati ya kuitizama leo hii imetoka tena. Wanapata kuita KALKI ikiwa ni hatua yake ya pili. Baada ya kutizama hatua kwanza pendwa tu, sasa hapa ni hatua yake ya pili na kuletea tena ni sauti ya mtaalamu anapata kumita DJ Sam mitamboni tena, tunazidi kutiririka nayo. Bana, hichi kitu nakipata kwa mtaalamu wetu mmoja hivi. Wanapata kumita Hussein, anapatikana pale Soweto, Vijibweni, msikiti wa kwa Chogo. Ukifika unaipata kazi hapa pasipokuwa na shida yote. Tumbe unaipata hii hapa hii ya Sharkani Koila. Twende. Hebu kwanza burudika kidogo ili upate ladha kidogo. Baadaye tunaendelea mashine safi hapa kutoka kule India. Tantarang. Matudi Star akiwa na Shankar, anaweza kusema Sharkani. Anakuambia ten high, ten high, wacha nikupe salam salam Jonoko Basiliai. Ten high, ten high, wacha nikupe salamu ambazo kuwa nimekuchunukia muda mrefu kukupa. Hakuna mtu mwingine wa kukupa salamu hizi isipokuwa wewe. Aisa, utamu kabisa. Wacha nikupe salamu ambazo kwa muda mrefu nataka nikupe. Tukaicheki bwana hii hapa sasa.
धोखेबाज तो हो ही तुम।
Basi inatosha kufanya kitu kama hichi.
जाओगे?
Ndio sehemu ambayo kwa tumeishia binti tulipomwona akiwa na hasira baada ya kumuona jamaa amesaidia maisha yake, lakini hakujua msaada jamaa kusaidia maisha yake.
Coded by Dr. Star.
Alichukuliwa na kupelekwa hospitali binti.
Thank you doctor. Well,
Asante daktari, anasema hali yake taratibu itazidi, itakwenda kuwa sawa, maana yake itaimarika.
Phone तो उठा ले।
Anambia simu yako inapigwa, hebu ipokee.
Hostel जाओ।
Hamna shida ya kupokea simu. Lakini mwambia wewe toka tu, mimi nitaipokea. Anayepiga simu ni Aryan. Anataka kujua hali ya binti iko vipi mpaka sasa. Mjengoni balaa unatisha kweli kweli, mjengo wa bei mbaya. Baba kati yuko hapa akiwa na mawazo kweli kweli, na huku mtoto wake ilikuwa anakuja hapa kwa baba amekaa.
हाय पापा।
Hai baba.
क्या बात है पापा?
Ni kitu gani ambacho unafikiria baba?
Disturb लग रहा है।
Kuna shida yote ambayo imetokea?
बेटा।
Hamna kitu chochote mwanangu.
पापा।
Baba, hebu niambie, maana sijakuzoea hivyo.
क्या बात है? Usual. Are you sure?
Uko sawa unasema?
बस काम की वजह से।
Ambia ndio mwanangu, niko sawa, najaribu kufikiria habari ya vitu tu.
तुम्हें सब कुछ बता दूंगा।
Lakini natumaini hakuna kitu chochote ambacho kimetokea mpaka sasa.
मतलब कि तुमने 2 दिनों से कुछ भी नहीं खाया है, ऐसी क्या बात हो गई? बताओ तो बेटा।
Wanazungumzia kuhusu habari za ule mradi kule na habari kuhusu wale maskini ambao kwa hawajiwezi, lengo la kuwasaidia mpaka sasa, maana kuna watu ambao kwa wanasadikika wanakuwa ni maadui makubwa kweli kweli, hata kile mpango uendelee.
बस या
Tunakuja kwa mzee zima nzio vichekesho. Leo yupo hapa anaomba. Katika kuomba sio kama kaja kupata kitabu cha mwimbaji mmoja hivi. Ah, sio mwimbaji, mchekeshaji mmoja. Sasa kakichukua anasoma. Sio kabahatisha.
रोज खाना तो देता है, पर बीवी ये फैसला करती है कि बिरयानी
Anasema wewe mfuate bibie, sijui masuala ya biriani.
कभी भी।
Wewe namfuata tu mpenzi wako ambao uko unamueleza, ambao uko unataka yasema, wa nimepata bonge la idea.
वाह, इस किताब को पढ़ने के बाद
Yaani mimi kwa idea siwezi kufeli hata mara moja.
ना तो मैं तुम्हें शेर की
Kumbe vitu vilikuwa vimeandikwa ndani ya mashairi kabisa kwenye vitabu. Sasa mimi nafelije? Akaendelea kusoma tena.
को मनाना कैसे है? हाँ,
Wewe mfuate tu, ambia sasa nimepata idea hapa. Kumbe kusoma yenyewe vitabu ndio kama hivyo, ukimfuata mpenzi wako ambia swala biriani, ukimtajia tu mambo anakwenda kwa tidira.
लगाकर किस जाएगा? अरे वाह,
Sasa mimi namfuata, hamna kitu chochote ambacho kitatokea. Sasa nimepata idea. Mwa.
अरे सुनो, मालकिन कहाँ है?
Sunu njoo. Malkia uko wapi? Manake anazungumzia mwanamke wake.
क्या सैलरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाक सूझ रहा है क्या?
Mwambie bwana mimi nanitafuta muda mrefu.
2 घंटे से घर में ही नहीं,
Sasa kama unanitafuta sio kamtafute huko juu.
छत पर।
Hapo unanitafutia wapi? Kanitafute sasa.
मजाक
Basi sasa inatosha, mimi nitaona utafuta, lakini nimekwambia utafute wewe. Huyu anacheka.
मैं तो
Mimi nakwambia unacheka, ambia lazima nikucheke. Wewe mke wako unaniuliza mimi si maajabu hayo.
Time पर आना बता
Basi sawa, naona unacheka cheka sana tu. Sasa akaenda kujibia perfume.
Baby
So anataka kwenda kutoboa bibi wake amuelewe.
दूंगा baby.
Kashasoma kwenye kitabu kwamba masuala biriani nini na nini. Anakuja hapa anakuta mtu anaanika nguo. Kaona bila shaka ni baby huyu. So anakuwa mbio kaenda kukupatia.
Ehe, hapa nanukia vizuri sasa. Nakumbatia mtume.
तुम कैसा लगा?
Sikuachi mimi nakupenda penzi. Sasa kumbe penzi wake anakupatia si wewe.
तुम यहाँ हो तो
Sasa wewe ni nani huyu ambaye kwa amekaa hapa? Mawe.
मुझे पता था कि तुम ही हो।
Ah, ilikuwa tunacheza mchezo tu.
गले लगाया।
Unacheza mchezo hapo mkubatiana.
अरे मेरे साथ मौजूदगी में यह बात।
Yaani umeniachia mimi na unakupatia mtu mwingine. Kumbe unijue wewe mchezo kweli kweli.
Baby
Lakini baby, mbona mimi sijafanya kitu chochote?
एकदम तरोताजा दो
Ana hamna kitu chochote, nilikuwa na amani kabisa.
Pan हुए 1000 के नोट को
Ilikuwa tunacheza cheza tu na huyu hapa. Yesu anacheza cheza. Ah, cheze nani mimi na wewe mpusi mkubwa. Sasa ngapi simshughulikie?
हाँ,
Tunakuja mgodini sasa huko.
नमस्ते मालिक,
Sehemu ambayo kwa watu wanatia mgodini, sehemu ambayo kwa inatengenezwa ile masuala ya kampuni au uendeshaji bora wa kampuni.
तुम किस हो, हम सब हो
Ule mradi ambao ulikuwa unaendelea hapa ni mradi wa masuala ya jamii au
क्या बेटा?
खिलाओ जरा।
sema vile mfano ofisi tofauti tofauti zitakuwepo hapo.
सबको मिला। लो बेटा,
Wananchi walikuja kutoa zawadi wale ambao kwa wanasimamia katika ile eneo. Lakini tunakuja kwa binti tunamwona analia.
कर ले,
Ni kitu gani ambacho kinakuuliza?
कर लेना।
Hebu kamata hii hapa. Ilikuwa kuna simu imepigwa, binti ilikuwa analia. Jamaa baada ya kuona simu imepigwa akaanza kupokea.
Gita,
Aria, Gita, mbona unalia?
हे गीता,
पापा की तबीयत ठीक नहीं है।
Nimepata taarifa kwamba babangu anaumwa. Jamaa alitoka usiku huo bila, bila shida na kukimbilia aliko mtoto wa kike ambapo amekaa, na walipanda basi moja ili wapate kurudi nyumbani. Na huku anamwangalia mtoto wa kike jinsi ambavyo alikuwa mzuri, ndio anazidi kuchanganyikiwa jamaa akimwona mtoto alivyokuwa mzuri. Maana kwenye maisha yake hajawahi kutana na mtoto mzuri kama huyu hapa. Kisema kweli anampenda hata ijalishi iwe kwa sababu gani. Amempenda kweli kweli mtoto, na kwa hakika yumo ndani ya dhati ya moyo wake. Alifunga naye safari mpaka kwenda katika kijiji chao. Kumbuka alimtoa usiku.
रोक दो।
Ambia sikiliza ngombe kitu. Hebu simamisha kwanza.
Arya कहाँ जा?
Aria, mbona unashuka hapa una keseli hatujafika?
तुम साथ नहीं आओगे?
Tufike nyumbani.
आया तो शायद वो
Ambia mimi hamna shida hapa hapa inatosha. Wewe twende tu nyumbani.
तुम तो मेरे दोस्त हो ना,
Hamna bwana kitu kama hicho. Tumetoka safari moja unakuja kuniacha njiani na inakwendaje?
बोलो।
Tunaweza kuondoka?
दोस्त दोस्त
Ambia nakuomba, siwezi kuondoka naye kwa sababu kuna kazi nyingi nitakuwa kuzifanya. Haya bye. Basi binti kasema hamna shida. Binti kabla taarifa kasema babake kwamba anaumwa.
पापा ये सब कैसे हुआ?
Baba, mpaka sasa unaendelea vipi?
बस BP low होने की वजह से।
Hamna kitu chochote ambacho kinaendelea isipokuwa nashukuru Mungu.
Cry.
Cry. Yaani ambiwa fua na furaha kwa sababu babako bado afya yake ni mzuri.
तुम्हें किसने बताया कि तुम
Umekuja hapa wewe tena?
दादी
Alionipigia simu kwa baba anaumwa ni nani? Ambia ni bibi.
खिला खिला फेस देखकर
Ambia ananipigia simu la babake anaumwa asipige simu.
इसलिए मैंने फोन कर दिया था।
Lazima nimpigie simu kwa babake anaumwa.
हाँ।
Mimi ndio nilompigia simu. Muona babake jinsi alivyokuwa na furaha.
अच्छा, पर तुम्हारी दीदी क्या फर्क पड़ता है कि वो कैसे आई हो, बस आ तो गई है ना।
Basi sawa, hamna shida. Ni mama yake huyu.
पापा, आपने कहा था ना लो बीपी हुआ है, ये कैसे हुआ? पिछले कुछ दिनों से जीजाजी बहुत परेशान हैं। जब से बेंगलुरु से आए हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे। क्या हुआ पापा?
Binti anasema kwamba Bengaluru ilikuwa hajazoea, lakini kwa kadiri ambavyo kwa siku zinakwenda anazidi kuzoea.
हाँ।
भाई साहब थोड़ा थक गए।
Paya sapa, yani kuna mtu aliingia katika maeneo na anaitwa ambaye kwa rafiki mkubwa na babake na binti.
लगा रखी है, क्यों खड़े हो यहाँ पर? जाओ जाकर अपना अपना काम।
Ambia watoto mmekaa hapa mnachukia, yani mnaweza kuondoka nyinyi tu msiwe na shida.
तू चिंता मत कर बेटा।
Mwanangu vipi, uko sawa? Ambia na wewe mtoto hana wasiwasi, ambia ndio. Wanapokezana, lakini kuna kitu ambacho kuwa ilikuwa kimejificha mpaka sasa mimi hatujakijua. Tunakuja kwa watu wenye pesa zao sasa. Kuna shuka ndege moja ya kimataifa kabisa. Ndege moja bei mbaya, haijawahi kutokea hata mara moja. Kuna minjemba inashuka. Ebani! Minjemba ya hali ya juu na kuna mzigo unakwenda kubadilishwa. Na huo mzigo ambao kwa unabadilishwa hapo ilikuwa ni aina kama ya milipuko fulani hivi. Yaani kama vile mfano wa chemical. Unazeka sehemu hizo, sehemu zinalipuka. Sasa kuna watu walikuja wakafanya business, maana yake biashara. Unajua kwa sababu gani? Watu hawataki kwamba lile jengo la kampuni ambalo kwa linaendelea pale kina lao Aryan hawataki liendelee.
bro
Bro,
bro तो ये भी नहीं पूछेगा कि ये सब कैसे।
wewe unaona hali ambayo kwa anapitia kaka.
पर पति के साथ बाइक पे जा, बेचारी कितनी चोट।
Sasa wewe unasoma taarifa za habari kwenye magazeti.
अरे उसे कुछ हुआ होगा तो उसका
Alo, wewe unasoma kitu gani? Sikize mimi ambapo nakwambia.
मेरी हालत तो इस
Mimi nimepigwa wewe, angalia jinsi ambavyo nimeumia.
तो अभी भी नहीं पूछ हुआ।
Nimevunjwa mkono.
अगर मैंने पूछा तो तू अपनी
Sasa kama umevunjwa mkono mimi inanusu nini hayo?
नहीं, मैं तुझे सब सच बताऊं।
Sasa wewe unaangalia jinsi ambavyo kwa nini nataka kuniambia pole na mengine mengine.
क्या बोल रहा है यार?
Sasa mbona umefanya hivyo?
ताकत आई कहां से?
Alikupiga nani?
उसने अकेले नहीं मारा,
Ambia wewe mimi sasa nikwambia tena mara tatu na uso.
अरे दिखा और हाथ में
Amekupiga mpaka kwenye uso. Ambia sasa usiniguse.
नौकरानी ने
Nitaumia wewe unajua tena.
बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा
Sasa nakupigaje mtu kama hivyo?
बीवी समझ कर गया,
Amwambia ndio, ilikuwa tunacheza michezo ya chumbani.
है। गले लगाने के बाद नहीं है ये तेरी बीवी।
Michezo gani ya kipuzi kama hii? Nyinyi mnafika mpaka kupigana mikono, michezo ya mapenzi lakini sio michezo kama hii.
मेरी बीवी सुधर
Ambia ndio bibi yangu michezo yake hii.
नहीं नहीं,
लगा लिया।
Jamaa sio kapigwa.
अब मैं तुझे
Anaogopa itaona rejea tena. Ambia mimi sikubali bwana hichi kitu cha kufanyia.
नौकरानी बहुत सुंदर आपकी।
Usende bwana wewe kwenda kumwambia wewe. Anakuja nipige usende.
अरे किताब
Huyu anakuja zama huyo.
ये रही।
Kana mbona ondoke maana kenda kiambia tena ule. Atakuja mbuto mara pili.
Bengaluru जा रही हूँ
Haya, binti anasema kwamba anataka kuelekea Bengaluru.
मैं उसी से शादी
Na kwa hapa anamwaga anasema mimi sina muda, lazima nielekee Bengaluru kwa sababu binti anasoma.
क्या?
Na kama anasoma ni lazima aelekee Bengaluru.
आप अपने लिए भी एक लड़का ढूंढ।
Usiniambie baba kwanza wewe. Yaani anapenda sana binti utani. Lulu. Binti ilikuwa anamtizama baba yake, hakuna kitu chochote. Baba akaambia basi sana, mimi hamna kitu chochote. Akamtupia busu la upendo na baba naye akamtupia busu la upendo mwanawe, akianisha kwamba anampenda. Mzee ambaye kuwa amecheza katika sinema mzuri wanapata kumuita Sai Kumar kutoka kule India. Anafanya kazi moja mzuri kweli kweli. Hajawahi kuniangusha hata siku moja, na kazi yake ikitokea mimi naiona.
hostel मंदिर में क्यों लेकर आए?
Hasa binti leo bwana kutoka pale akaja Mandi.
कभी नहीं पता तुम्हें
Ambia mbona siku zote unajua mimi nashangaza leo nimekuja Mandel.
को तुम मनाना ही।
Amwambia ndio nimekuja Mandel kwa sababu nimekuja kumwona babangu akarudi katika afya nzuri, na amesema amekuja kuombea mikosi yote ambayo kwa inamzunguka iondoke. Na kweli binti kweli yuko katika Mandili, au anaweza kuita temple, Wahindi wanapata kuita msikiti, Mayahudi wanapata kuita panyagogi. Ilikuwa kila siku ya asubuhi yake jamaa lazima alete binti hapa aje aombe. Yaani ilikuwa haipiti siku hata moja. Binti ilikuwa anafanya maombi mpaka kiasi kwamba anabingilia kama vile nyoka. Anafanya haya yote kwa sababu babake arudi kuwa katika hali nzuri, na anamwomba Mungu wake amsaidie kwamba babake awe katika hali ya uzima. Jamaa ilikuwa kiasi kwamba anaambia unafanya kitu gani? Anambia hamna shida, maombi tu. Basi kama ana maombi niachie mimi niendelee. Ambia sawa, hamna shida. Vitu vitamu kama hivi hapo nakipata kwa nani? Wanapata kumuita Hussein Movies, inapatikana pale Soweto msikiti wa kwa Chogo.
चलो,
Ukifika tu pale msikiti wa kwa Chogo ulizia library ya Hussein, na kama upajui fanya kama unaendelea
Gita, क्या हुआ?
unaenda katika barabara ya unaenda mbele katika NSSF, njia ya NSSF, library yake utaikuta njiani tu. Ulizia vitu vya mtaalamu anapata kumita DJ Sam unavipata.
मुझ में नहीं है,
Sasa binti wana baada ya kutoka pale leo anataka kwenda kupanda juu kuomba, anasema kwamba mimi siwezi, manake anasema kwamba amechoka na huku analia.
रह जाएगा। मैं फेल हो जाऊंगी, मैं फेल हो जाऊंगी।
अच्छा एक मिनट Gita, पूरे मन से भगवान को याद
Ambia basi sikiliza mara moja. Unajua nikwambia kitu gitaa. Mwenyezi Mungu siku zote yuko pamoja na wale ambao kwa anaamini.
क्यों?
Kwa hiyo muamini Mwenyezi Mungu, natumaini tutapanda hizi ngazi maana umesema umechoka. Anasema basi sawa, hamna shida, ngoja niombe.
हे प्रभु, हे प्रभु,
Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie basi nipate nguvu tama angalau ya kufanikiwa masomo yangu ya kupanda juu.
अरे ये तो बुझ गया।
Kwa hata kuniambia moto nao umezima tena, si dalili mbaya hii. Jamaa binti jamaa kamsogezea moto mwingine.
फेल हो जाऊंगी।
Ambia naona ni mtihani ambao uko unakuja kwenye maisha yangu.
प्रार्थना करो, करो ना।
Akaambia sikiliza, hebu omba tena. Omba tena, moto hauwezi kuzima.
हे प्रभु, please please please, कीजिए, दया कीजिए।
Mungu wangu, nakuomba unisaidie, unisaidie. Kuna kitu anaomba binti na kumwambia Mungu wake omba msaidie.
ये नहीं बुझा।
Nimemaliza kuomba, kuna moto ambao umezimika.
Saraswati देवी की
Amwambia ndiyo puja, wewe mfikiri Mungu hawezi kusikia maombi yako.
पूजा करने से अंबानी अमीर नहीं।
Mungu amesikia maombi ya binti ambayo kwa anasema ameomba, na Mungu atamjibu kwa wakati wake ambao kwa unastahiki.
मैंने हाथों से
Jamaa alikuwa anapenda sana kumfariji binti, lakini binti hajui kwamba jamaa anampenda kiasi kikubwa.
कोशिश का एक फल है, थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ेगी ना।
Anamwambia kila kitu ambacho kuwa ilikuwa kwako ilikuwa inakuwa kigumu, basi mara kitakwenda kuwa sawa na Mungu.
कुछ करेगा
Kila kitu ambacho kuwa umemuomba basi kitakwenda kuwa sawa.
छोड़ दे तो क्या भगवान देगा?
I say. Jamaa anampoza binti na kumwambia kwamba asiwe na hasira wala asiwe na majonzi.
उतने में एग्जाम लिख दो।
Watu kama kuwapata katika sehemu kama hizi babu ni watafuta, yani unatafuta kabisa kabisa. Ningesema unatafuta manake unatafuta.
मुझे
Watu muhimu kama kuwapata sasa hivi ni vigumu sana, 100%.
क्यों?
हॉस्टल ले चल।
Haya, binti kasema umeanza utani wako tena. Kiu, kwa nini?
तब मैंने कुछ
Ina maana mimi kukwambia hivyo naweza kusema utani?
ओहो,
Oh, nimechoshwa na stori zako bwana.
मुझे पढ़ाई करनी है।
Haya, tunakuja sasa huku kwenye ujenzi ambao kwa unaendelea. Ujenzi bado unaendelea.
Tunajua tena ile eh? Sasa kuna mtu anachimba ukuta. Mtume ukuta ukafanya alama mawe. Ukuta ukabomoka mtume. Yaani watu walele mwana mawe mtume. Aisa. Ehe. Mtu pigwa na mawe, mwenye nyundo, mwenye nini? Mawe makubwa makubwa yalianguka. Yaani unajua ni sababu gani? Kuna watu walitengeneza mchongo. Sasa simu inapigwa huku, mzee anapigwa simu anaambiwa mjengo umeharibika. Saa ngapi gari za ambulensi zisifike? Wagonjwa kibao wanatolewa. Asiokuwa na mdomo hana jicho, na asiokuwa na jicho babu kichwa kiko vibaya. Yaani siku zote kwenye watu ambao kuwa wanaweza, anatokea mtu ambaye kuwa anasababisha watu wasiweze. Penye maendeleo siku zote akiwepo mtu ambaye kuwa hataki maendeleo, atafanya kitu chochote ni mradi aharibu. Sasa polisi walikuja. Polisi walikuja akasema hapana, hamwezi kumkamata huyu. So pametokea mlipuko.
Mister Shankar notice भेजा है, आपको अरेस्ट किया जाता है।
Anambia Mr. Shankar, tumekuja kukamata hapo kwa sababu huna mamlaka ya kutaka kuifungua sehemu na huna hati miliki ambayo kwa inastahiki katika sehemu wewe kukaa.
तुमने तो हथियाने का plan Company की साइन की हुई फाइल है मेरे
Kwa hiyo kivyovyote wewe umetumia dhulma. Huna sign yote ambayo kuwemo katika faili na faili ya halali hapa tunayo mikononi mwetu.
पर।
Signature
Ni kitu gani hichi sign, mbona imepita? Sasa kaona kuchukua faili kwenda kuliangalia.
ये नकली है।
Mumeona faili jinsi ambavyo ilivyo?
गंदा माल इस्तेमाल किया
Mumekaa hapa mnajimilikisha mali, mnasema ni yenu.
तुमने किसानों।
Mnadhulumu watu haki zao. Kumbe nyinyi washezi wakubwa.
जी भगवान है, आप हम सबकी जिंदगी
Mna vitu vyenu ambavyo kwa mnataka kuifanya. Anasema kumbe maisha yetu ilikuwa nataka kuyachezea. Tulikuamini, kumbe unataka kufanya biashara zako ambazo kwa unazijua wewe.
आपको दे भी हमने नहीं
Kwa nini tulikuamini mtu kama unaweza kutusaidia, lakini ndio mtu ambaye kwa unatudhalilisha.
धोखा किया।
Yaani wananchi walishikwa na hasira kweli kweli baada ya kusikia mtu kwamba anataka kutengeneza biashara chafu.
जिस मिट्टी की हम जाकी
Anasema wao ardhi ya kwetu. Hakika hii ardhi ya kwetu sijui tena mkosi gani.
इतनी प्यारी
Kila mtu ambaye kwa anakuja hapa anakuja matatizo peke yake.
और हरी जमीन
Mungu basi tufanyie angalau msaada.
आपने हमारी जिंदगी पर
Tule ambaye kwa tunategemea ndio ambaye kwa ni mpumbavu ambaye kwa anatufanya sisi tuzidi kuwa tumia.
जैसे तुम भी हो, तुम्हारा।
Mungu, tumekosa kitu gani? Kwa nini watu kama ambao kwa pesa zao wanatumia nafasi ya kutudhalilisha sisi? Lakini hafla kuna gari inaingia. Aisa. Breki moja hiyo hapo. Watu wasikilize kitu gani tena? Mlango kafunguliwa. Yes, mwamba huyo. Hajawahi kuniangusha hata siku moja. Yaani ukimwona tunajalo kasi kasi kabisa. Naambia mtu kama unaweza kumkosaje kwa mfano. Mwamba huyo. Angalia tu jinsi ambavyo anaangushwa kama kokoto. Watu wanashangaa mambo gani haya? La. Usiulize ilikuwaje. Kama sehemu ya kwanza mnaikumbuka, hii ndio hadithi yake sasa. Mwanaume aliingia katika sehemu. So aliwapa tekea akashindwa. Sasa Maria alikuja kwa fujo. Mtume mawe, mshambulie huyo mchezi. Ni nani ambaye kwa amekuja? Ikashuka kiatu kwanza mpaka taizi inalia au zile vigae vya chupa vinalia cha. Mwamba huyo. Leleo. Wakamuona mtume. Sahma balaa.
मारो उसे,
Hebu maliza huyo. Aisa. Yaani kama Al-Arjuni ndio jamaa anavyomkubali mimi tu. Mapigo yake kama Al-Arjuni. Kazi imeanza. Sasa watu wanataka kwenda kummaliza huyu. Wataweza? Mimi sidhani. Tume mawe. Watu Juma. Aisa. Kibao kibao. Hakuna kama huyo. Mwamba kabisa. Sasa ukaja kumkamata, amenikamata, kapigwa kwa break yake. Kapigwa wai. Aisa. Jamaa kashika kichwa kaona mtume. Siko baraka kama hii. Katupa maringi yale ambayo kwa anakata na gari. Jamaa kanama mtume. Wewe unapiga mazoezi jamaa hata chini hajakamata. Aisa. Sasa anakuja kasi jamaa kaambia ngoja. Unijui ngoja wewe. Kapigwa kwanza kaanguswa chini kaambia ha. Sasa kaamua kwenda yeye mheshimiwa. Kaenda kujaribu uwezo wake ataweza. Alikuwa ya mara mbili akaona watu ni wajinga.
मारो।
Sasa kamalizeni, mnasubiri nini? Na yeye anachomoa kisu kwa ajili ya kwenda kumaliza mtume. Kavuliwa mpaka koti kaambiwa cheza nayo hiyo. Jamaa kaambia na anakuja kuna kutakuwa. Kasubiriwa kwanza mtume. Ya Rabbi. Jamaa anakuja mbio sasa wewe. Wewe. Kidevu kimemkosa mtume. Kavuta nyundo mawe. Kanakuja bwana. Pigwa nyundo moja mtume. Wajuzi kabisa. Yaani akienuka kabisa sio mzima. Kwa nyundo kama hiyo. Wewe hao kono si utaenda kaza kukimbia. Wanakwenda mbele kuna mtu anakuja mzima mzima tu. Wapi mzimu nini? Kilichokuta akachezea nyundo kweli kweli. Hichi ndio ambacho kwa kimewakuta ilikuwa hatujakijua kwa ufupi. Mashine kwanza tu imeanza hivi. Sasa ndio hadithi mkafu Kavu ndo kabisa tunataka kwenda kuipata na jinsi ambavyo kwa imekuwa kwa watu mpaka kitu ambacho kwa amekwenda kukifanya. Wananchi wanasikilizia, maana shamtukana mzee vya kutosha. Mzee alikuwa na wasiwasi, lakini ghafla mtu ambaye alikuwa anamwamini anakuja katika sehemu hapo na wazidi kushangaa.
चल। क्या किया इसने?
Hata huyu naye amekuja hapa katika eneo hili.
क्या किया तूने?
Hebu ongea kila kitu ambacho kwa umefanya.
कुछ नहीं बोलेंगे sir, के साथ धोखा किया है।
Watoto wanakuwa hapa wanataka kusikiliza. Sikilizani nikwambie, vitu vyote vimesababishwa na huyu hapa, masuala ya mlipuko, kila kitu.
सच्चाई क्या है?
Huyu ndio ambaye kwa anajua. Unajua ilikuwaje? Anadisiwa story jinsi ilivyokuwa. Walicheza dili kati ya askari pamoja na mtu huyu hapa. Wakapewa pesa. Baada ya kupewa pesa, wakanunua mlipuko. Baada ya kununua mlipuko, wakaenda kupandikiza usiku katika ile sehemu ambayo kwa hawa wamekaa au ndani unaendelea. Walipochimba pale wakautia ndani. Baada ya kutia ndani, unajua watu kesho wakija kuendelea na kazi, hii sehemu itakuja italipuka. Umeona mambo kisha kafukia kama vile ambavyo kwa sivyo. Na ndio chanzo ambacho kwa pale mpasuko umetokea mpaka ikafika watu wengi sana kupoteza maisha. Inauma sana. Wananchi walimdharau mzee na walimtukana kwa matokeo yake. Yule ambaye kuwa anamtegemea katika kijiji ndo anakuja sio bada zahma.
क्या ये
बोल, बता हमें सच क्या है?
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kwa umefanya?
गलती हो गई, मैंने पुलिस और उस वकील
Ambaye nisameni sana. Mimi nilikuwa sijui, lakini nilipandikizwa na masuala ya polisi na mwisho wa siku nikachukua pesa ndio kafanya hivi.
कर दीजिए।
Ila naomba msamaha watu wote.
अरे पापी,
Umefanya kitu gani wewe? Sasa kila mmoja alikuwa na hasira, maana watu wanatengeneza miundo mbinu ambayo kuwa inaweza kuokoa maisha magumu, lakini watu yeye anakuja kuharibu.
ये
Jamaa alisema subirini.
सही कमाने है ना, बहुत बड़ा है
Mumeamini kama babangu ana makosa? Nyinyi mara zote mmekuwa mkimhukumu babangu, mkisema kwamba ni mtu ambaye na makosa, anataka kutegeza yeye kwa sababu binafsi yake.
कि पूरे साल ना हो, मुझसे एक भी सब बनाने के लिए तैयार
Anafanya hivi kuwasaidia nyinyi, lakini nyinyi hamuoni wema wake.
बिना प्रॉफिट की ऐसा इसमें
Kwa nini mnamhukumu hivi? Na huu mradi ambao kwa tumeuandaa sisi, tumeuandaa kwa sababu hii.
के लिए की भरपाई करने ने
Lengo tunataka kuwasaidia nyinyi, ila nyinyi hamjui thamani ya babangu na mmemhukumu sana, lakini ni mtu ambaye kuwa anatengeneza hisani moja kubwa sana kuwasaidia nyinyi.
वो महान इंसान और आप लोग है ना,
Watu cha ajabu sasa, hawa watu ambao kwa tunategemea anaweza kuwa bega kwa bega na sisi ndio ambao kuwa anakuja wanarudisha tena miundombinu, wanarudisha watu nyuma.
ये आप लोगों के लिए अपनी जान
Angalia ni pesa gani ambayo kwa tumetoa, pesa ngapi kwa ajili ya kutaka kuendeleza mjengo hapa.
सदी बर्दाश्त अपनी आखिरी सांस इंसानों की भलाई
Inauma kweli kweli kuona unatengeneza miundombinu, unataka watu waendelee, anatokea mtu anarudisha miundombinu kwa nyuma.
होने के बावजूद देवता जैसे इंसान मेरे पापा हैं।
Haki ya Mungu inauma sana. Vote hivi ambaye kwa ametengeneza, ametoa pesa kila kitu, hakuwa mtu mwingine bali ni baba. Watu walimuomba msamaha kwa sababu wamemdhalilisha vya kutosha na kumwambia kwamba ni mpumbavu, ni mshenzi, anataka kujenga hivi kwa sababu ya kujenga madaraka. Naye baba alikufuata mzee na kumwambia kwamba hamna shida kama hiyo, maana ilikuwa mzee hajui alitendalo maskini. Tunakuja kwa binti
advocate Kulkarni को फोन करो।
sasa. Watu wako hapa wanazidi kuendelea sasa na masuala ya kudiscuss, lakini ghafla jamaa mtaalamu anapita Aryan, kuna simu inapigwa binti.
Legal आम बात है sir.
Jamaa kaamua kukata simu.
Phone disconnect.
Anashangaa kwa nini Aryan anakatia simu. Ngoja ngoja nipige tena kwa mara nyingine.
हम इस तरह का बना रहे हैं।
Kapiga tena simu Aryan.
पर हम उनकी जमीन
Simu inaita. Baba kati kwa hapa anamwona kwamba mwanae anapigwa simu.
समझ में
Kaitia vibration, maana yake pigwa simu itoe sauti. Watu waende kwenye mkutano.
इसके पीछे किसी मिनिस्टर का
Anasema mbona binti anapiga simu muda wote? Kuna tatizo ambalo limetokea.
हम राजनीति के बारे में बात ना
Watu wanajadili masuala ya nini?
पापा के साथ जरूरी Meeting
ध्यान इस बात पर होना चाहिए।
Hebu niko kwenye kikao baadaye kutafuta baadaye.
अभी नहीं कि बात क्या
Binti hajamaliza kuongea lakini watu wanaendelea masuala ya kampuni,
हमारी कंपनी के लिए बहुत Prestige.
कर दिया।
yeye binti anamsumbua kwa masuala ya simu.
इस तरह का कोई डैम का project पहली बार ही बना।
Sasa simu inapigwa. Baba aliona tukio.
पर हमें ये पूरा करना होगा।
Mtihani kweli kweli.
Arya पापा फोन उठा लो।
Arya. Hebu mbona huoni kama simu yako inapigwa?
Sorry.
Sorry basi, naomba thamani dakika kadhaa na kwenda kupokea simu.
चिल्ला क्यों रहे हो?
Mbona tu kupiga simu pokei?
अच्छा ठीक है, क्या बात?
Sio kwamba sipokei simu, ilikuwa niko kwenye kikao. Binti kama kata simu. Jamaa sio kwambia kwenye kikao. Amwambia aeleze kitu ambacho kwa anampigia simu.
हाँ क्या है?
Kwa hiyo inakuwaje? Lakini hapo babake kapiga simu.
बेटा,
Beta mwanangu.
पापा,
Baba.
अगर तुम इस वक्त,
Naona shangaa unapiga simu kwa na hasira.
बात क्या है पापा?
Amna, ilikuwa nimekusudia mtu mwingine.
बात यह है कि हम तुम्हारी रिश्तेदार से करना चाह रहे हैं।
Hivi mwanangu anasema kwamba amempangia mwanamume ambaye kuwa anataka kuja kumuoa.
किया था, कुछ बोल नहीं रही बेटा।
Natumaini mwanamume Ambaye kwa hata kuja kuoa wewe ni mwanamume ambaye kwa hata mimi nimemchagua na ni mtoto wa rafiki yangu.
तो ही
सोचने के लिए वक्त दीजिए।
Binti alikubali tu, lakini hichi kitu kilimuuma sana baada ya kupigiwa simu na babake kusema kwamba anataka afungishe ndoa, amuozeshe mtoto wa rafiki yake.
ठीक, ये वक्त चाहिए, मैं उससे।
Binti hizi habari zilimshitua kweli kweli, na jamaa tayari kashakuja chumbia, anaye mwanawe anataka kuja kuozesha hapa, na jamaa alichukua tukutuku anamfuata binti katika sehemu ambayo kwa amempigia simu.
अच्छी बात है विशु।
Sasa jamaa alikuja kumuona binti, so kampigia simu.
क्यों पूछ रहे हो?
Kilichokufanya usipokee simu yangu ni kitu gani? Ambia sikiliza, usinilaumu.
कुछ नहीं।
Basi sasa hamna shida.
मैं पापा के साथ एक जरूरी meet.
Mimi nimemwaga babangu, nimwambia kwamba kuna dharura, nimekufuata wewe, acha.
अच्छा, तुम्हारे पापा मुझसे,
Kumbe ndivyo. Ina maana mimi babangu sio muhimu.
बकवास कर रही हो?
Sasa ina maana masuala babako naambia mimi.
वैसे मेरे पापा में
Sasa mimi masuala babako na babangu yanahusu nani?
मेरे पापा के बारे में कुछ नहीं।
Sawa, usimueleze babangu.
मेरे पापा अलग
Usimuongelee babangu hasa kidogo.
पागलों जैसी बातें कर।
Mbona tena kunielewa ninachokwambia wewe?
तो जैसी बातें कर रही हो, क्या कह रहे हो?
Kwa nataka kuongea kitu gani? Tafadhali nakuomba babangu usimuongelee.
मैं आ गया हूं ना, क्या बात है बोलो।
Kwani unanionaje nikikwambia?
ऐसे ही,
Basi sawa, hamna shida.
ऐसे ही मतलब
Sema plap.
ऐसे ही मतलब ऐसे ही।
Nimekuambia basi inatosha.
मुझे बिना वजह यहां बुलाया,
Mbona mimi mpumbavu ni hichi ambacho kwa nafanya?
बताओ ना।
Mimi nafanya hivi kwa sababu yako wewe. Hebu niambie.
बात यह है कि मैं घर जा रही हूँ।
Anasema baba ameniita kwamba mimi nataka kwenda nyumbani.
उन्होंने लड़का ढूंढ लिया।
Ndiyo, nataka kwenda kufunga ndoa.
ओह, तो तुमने हाँ कह दी।
Ah, kumbe nataka kwenda kufunga ndoa.
हाँ नहीं बोलनी चाहिए।
Ndiyo, kwani hujapenda?
सकती हो।
अपने ना कैसे कर दूं?
Kwani nataka kwenda kufunga ndoa? Sasa baba kashanipangia mimi kafunge ndoa.
हालांकि मुझे क्या करना चाहिए?
Sasa nataka kuzuia kitu gani?
मैं कौन हूं?
Ah, basi sawa.
यहां कोई नहीं जिसने साथ दिया था।
Nenda ukafunge ndoa. Unajua mimi kwa sababu gani nafanya haya?
अपने दिल से पूछ कर देख, जाना था तुम्हारा मारी गई थी।
Mimi moyo wangu umekupenda wewe. Ndio maana mimi najitolea kwa sababu yote na kusaidia. Sio mjinga mimi.
सही कह रही हूं मैं।
Uko sahihi, wewe kafunge ndoa.
हमारे बीच,
Basi inatosha. Kwani unaweza kuniingilia maisha yangu?
देखो गीता, नहीं हूं मैं, हमारे बीच।
Sikiliza ninavyokuambia. Niangalie mimi. Unafahamu, unajua fika kama mimi nakupenda.
दोनों के बीच तो बताओ
Unasema kitu gani wewe? Mimi ongea kitu sijakuelewa.
तो क्या
Mbona sasa kufanya kama kuzuia ndoa yangu wewe?
लो फिर से शुरू हो गया दोस्ती के नाम पे धोखा।
Basi sawa, wewe twende kafunge ndoa. Mimi si nimekuwa mjinga?
तो you are a cheater.
Mimi mkupenda nimekuwa mpumbavu.
ये मेरी मजाक उड़ा।
Nakwambia usiniongelee kidole, usinishike kidole. Jamaa akamwambia kwamba ana habari za kupenda za kwenda kufunga ndoa.
मैंने तुम्हारे कंधे पर हाथ रखा,
Mimi naye ni marafiki tu kawaida, hauna kitu chochote.
सामने तुम्हें गले लगाया था।
Kwa hiyo mimi naye tumejuana tu, sitaki nipande kichwani.
ठीक कह रही हूं ना मैं?
Sijui umenielewa wewe?
मुझे नहीं पता था कि तुम
Hebu achana mimi sasa.
छोटी सोच अरे है,
Basi sawa, uko sahihi. Wewe si unapenda kuumiza moyo wa watu?
भगवान पे कुछ और ऐसा नहीं है।
Si unapenda kuumiza moyo watu, hujui kwamba mtu anakupenda vipi? Basi acha nikwambie ukweli.
प्यार करता हूं,
Kusema kweli mimi nakupenda.
I love you.
I love you, nakupenda. So ulikuwa unielewi?
शौक लग गया इतनी I love you बोल।
Hiyo ni shortcut tu. Nakupenda, nakupenda na nitazidi kukupenda.
तुमसे ये कह रहा हूं कि कोई पसंद नहीं।
Nimesema kukupenda na imenilazimu kukupenda na nitazidi kukupenda.
Yes,
Kwa sababu yes, wewe ni mwanamke ambaye kwa umekaa ndani ya moyo wangu. Sasa kama una maamuzi ya kufanya basi fanya.
पागल लड़की के साथ रहा ना भगवान
Wacha niwe chizi, wacha niwe mpumbavu, lakini mimi nasema hivi, Mungu mwenyewe anajua kama mimi nakupenda.
करेगा ना।
Mungu wewe, mimi nampenda huyu mwanamke.
क्या कहा?
Sikiliza wewe.
बाद
Sitaki kuugiziwa hapa. Inatosha.
तुम्हारी तरह कोई ऐरा गैरा नहीं होगा।
Usiongee tena upuzi ambao unafanya.
ठीक है, शादी किसी राजकुमार से करेंगे।
Sawa. Mimi siwezi kuona mtu kama wewe.
तुम कितना खुश से शादी कर, राजकुमारी बना वाला था।
Ambia sawa, nafanya vyovyote, lakini bado mimi nitabaki kuwa nakupenda tu. Haijalishi ni kwa vipi. Mimi niwe Rajkumari nitabaki kuwa hivyo tu.
भी देख लो
Sote kuolewa mimi usema mimi sio Rajkumari. Sikiliza hii hapa. Wewe na kuzibua. Jamaa alishikwa na uchungu akaamua kuongea ukweli. Maana binti baada ya kumwambia nataka kwenda kufunga ndoa, jamaa alimwambia kisomo kweli mimi nakupenda. Wewe hujui jinsi gani ambavyo kwa nafanya. Nafanya hivi kwa sababu mimi nakupenda. Inauma. Ya, jamaa alibaki kumwangalia tu binti. Kwa hakika kweli alikuwa anampenda binti, lakini haikuwa riski yake. Tunakuja kwa mjomba huyu hapa.
पापा,
हाँ,
Baba Misha teka.
मैं शादी के लिए तैयार,
Shadi unasemaje?
तो सोचने के लिए वक्त
Umesema unakuja, mbona mpaka sasa hujaja?
सोचने के बाद ही बोल रही हूँ।
Hamna kitu chochote ambacho kimetokea baba, nakuja si muda si mrefu.
बेटा अच्छी तरह से सोच रही है ना?
Beta. Basi sasa mwanangu, jiandae lakini usiwe na wasiwasi.
मैं तैयार हूँ,
Baba, mimi niko tayari kufunga ndoa.
अच्छी बात है।
Sawa mwanangu.
आ रही हूँ।
Amelizia kufunga ndoa.
गाड़ी
Hajui kama ndoa ambayo kwa anakwenda kuifunga, anakwenda kuumiza mtu mwingine.
ज्योति, Gita ने शादी के लिए
Choti. Gita amekubali kufunga ndoa. Watu wa familia kuwa na furaha kweli kweli baada ya binti kumwambia babake kwamba amekubali kufunga ndoa.
गुस्से में लिया हो
Lakini hajui kwamba hichi kitu kinakwenda kuumiza.
बताएगी।
Huyo anaziona mbona kwenda sehemu gani?
अच्छा लड़का तुझे जिंदगी
Hebu angalia jinsi ambavyo unafanya maamuzi yako unafanya ni sahihi.
पता है कि तू आ
Usije ukajutia baadaye.
Mjomba kasikia habari.
प्यार करती है उससे दूर जाके हासिल नहीं होगा।
Simnoko huyu katuma hajamchukue na kuomba gitaa.
Gita, Ego के चक्कर के लिए प्यार है उसे।
Kanseli hicho kitu ambacho unaenda kukifanya. Usikubali ndoa sasa hivi.
Please
Baadaye itakuja kuwa ni matatizo please.
Gita, अपने पापा के उन्हें
Gitaa nisikilize mimi wewe. Huwezi kuniingilia katika maamuzi yangu. Anaosema hivi ni baba sio mimi. Na mimi namheshimu baba yangu kwa kile kitu ambacho kwa anasema. Nyamaza kimya. Sura imekomaa imeiva. Binti alisema gitaa, alimtupia jicho tu mtoto wa kike. Sura yenyewe ilivyoiva hiyo. Kama kisabato. Na binti kweli mapema kabisa anafika nyumbani kwao. So ameambiwa akafunge ndoa. Ndoa ndoano anakuambia yenye wao.
आजा बेटा, आजा बेटा।
Ah, karibu mwanangu. Karibu mwanangu. Binti anafanya hivi kwa sababu babake ndo alopanga na amesema ni mtoto wa rafiki yake ambaye kwa anataka kufunga ndoa.
जरा आराम करो।
Sasa mjomba katiko hapa anapiga simu. Kaja kumnongoneza ushahidi.
Arya
Aria. Kuna kitu alimnongoneza hapa. Kitu gani ambacho kwa amenongoneza? Mimi naye hatujakijua ni kitu gani.
जीजा
Mjomba katoa jicho. Kaona mtume. Baija. Na kama mnongoneza kitu. Baada ya kunong'oneza kitu mzee kasirika. Baada ya kunong'oneza kitu gani? Wacha tuone. Lakini ukasirika sana apata kumwita Saikomar. Amefanya kazi mzuri sana kule Bollywood. Anafanya kazi Terudi pamoja na Mumbai pamoja na Malayalam, kote tu anatembea. Baba,
Arya कौन है बेटी?
ilikuwa unafanya vipi na Arya? Na Arya yuko wapi?
बिल्कुल
Anambia nakuona mwanangu kama unanidanganya.
उससे दोस्ती तोड़ दो।
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kwa ukijui. Kitu gani hicho ambacho utakunambia? Anasema ngoja nikuhadithie hadithi moja hivi. Watu wanataka kusikiza hadithi ambayo kwa bata utakuhadithia.
हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे। एक
Anasema baba kwamba anakumbuka kipindi hicho alipokuwa na ndugu yake mmoja hivi wa kiume. Ilikuwa anapendana kweli kweli katika utoto wao hadi ukubwa wao. Katika huo utoto wao ndugu yake alikuwa ni mtu wa kusimamia masuala kama vile ya alikuwa manager. So manager alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasimamia miradi. Sasa siku moja bwana akapata mradi ambao kuwa na pesa ndefu wa kupua kuongoza. Maanake sema kuongoza maanake useme kama vile ni mkandarasi.
सब
Unaambiwa siku hiyo alipika vyakula takriban kama 50.
पैसों की कोई जो मेरा है वो
Ilikuwa anasherehekea tu. Unajua nikwambia kitu, yani tangu upate fursa tumefurahia kweli kweli, maana haijai kutokea.
खुशी रहेंगे। और मेरी पढ़ाई में मदद की है, लेकिन
Lakini yote hamna shida. Baraka za Mungu tu ndio ambaye kwa panga imekuwa hivi, sio mtu mwingine wote.
तो मुझे लगे इसीलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए बेंगलुरु में जाकर कोशिश करनी चाहिए।
Anasema lakini wote nikamilishe mpango, lazima niondoke.
या फिर कुछ
Hata sikiza nikwambie kitu, hamna kitu ambacho kitatokea, lakini mimi nitakuwa mwizi wako.
बात नहीं है
Wewe utakuwa mwizi wangu wewe. Ni utani ambao kwa unaendelea kati ya mtu na kaka yake au mtu na mdogo wake.
कि भी मैं
Basi anaambia sasa hamna shida. Anamwambia ukipata pesa tunatumia.
हुकुम झाड़ता।
Kapata mradi mkandarasi huyu, kapata mradi wa bei mbaya.
इधर और उधर मेरी बहन मीरा भी मुझसे दूर है।
Unajua nimefurahia sana baada ya kupata fursa ndugu yangu.
देख रही ना भाभी, दोनों भाई बहन को मैं भला क्यों दूर करूंगा?
Lakini imekuwaje? Basi mkawa wote mimi nitabidi niondoke.
मैं चाहती थी
Maana sababu hapa si nimepata mradi mkubwa huu.
नाम भी आया
Kwa sababu mradi ambao kwa amefanya ni mradi mkubwa na utamuingizia pesa ndefu.
Meera के बगैर कभी नहीं रहा, क्योंकि तू बेंगलुरु में है इसलिए तुझ पर विश्वास करके ही मैं
Anasema usijefanya kuondoka, usimwambie dada yetu kama anakwenda Bengaluru.
तो बिल्कुल
Anambia sawa, hamna shida, siwezi kufanya kitu kama hicho.
नहीं है।
Lazima tu nimwambie dada yetu kama anakwenda Bengaluru. Alichofanya ni kufunga safari mpaka kwenda kwa dadake. Dadake ilikuwa ni mtu ambaye kuwa ni daktari katika hospitali moja. Huyo ndio dadake ambaye kwa tunapopata kumuona hapo mbele ni dadake na mtaalamu huyo hapo ambaye kuwa amehadisiwa muda si mrefu. Ni dadake ambaye kuwa ni daktari. Daktari. Au unasema doktor. Daktari ambaye kuwa alikuwa anakuwa na ucheshi na kwa kila mtu ambaye kuwa yeye anapita mbele yake au anakuja kumtibia ilikuwa anakuwa na furaha kweli kweli.
मेरा प्यार सच्चा है और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ।
Anasema niahidi kakaangu, kama utakwenda utarudi, hautatuacha peke yetu kabisa.
बिल्कुल भी जल्दबाजी में
Najua kwamba ni dharura ambayo kwa imetokea, ila siwezi kuambia ubaki kwa sababu hakika hii ni bahati ambayo kwa Mungu katuletea.
नहीं आ रही हूँ।
मैं कल ही इस बारे में Nancy लेता हूँ।
Ambaye nakuahidi lazima nirudi tu na nisiwezi kukenseli kwa sababu ni kazi ambayo kwa nimeipata.
तुम्हें तो पता ही है ना उन्हें कितनी,
Unavyoongea kaka ni sahihi. Twende tu kafanya hiyo kazi,
अगर वो नहीं माने
kwa sababu hiyo kazi itakupatia pesa, itatukimu kwa haja hii na ile.
करवा देंगी, दस्ती घर वापस लेकर चले जाएंगे।
Ila anachokuombea tu Mungu awe pamoja nawe, na kuna kitu ambacho kitatokea.
ठीक है, मैं काम से हैदराबाद जा रहा हूँ।
Sawa mwanangu? Sawa ndugu yangu. Siwezi kukanseli mwanangu, siwezi kukanseli ndugu yangu kwa sababu ni ile ambayo kuwa ina pesa ndefu na itakwenda kusaidia kiasi kikubwa tu katika familia yetu.
Alikwenda akamwaga ndugu yake, na huku kakake ilikuwa anapenda sana kucheza na ndugu. Ah, ametupa pesa.
क्या हुआ, आज के दिन भी इतने उदास हैं?
Meera की बहुत याद आ रही है मुझे। उसके बिना हर त्योहार बिल्कुल फीका लगता है।
Anasema nafurahia sana kupona ndugu yangu amepata bahati moja kubwa kweli kweli, na nitakwenda kumbadilisha katika maisha yake.
इतनी परेशान चली जाएगी।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा।
क्या मतलब है आपका, शादी नहीं करवाएंगे उसकी?
करूंगा ना, बिल्कुल करूंगा, पर उसके लिए अपने ही गांव का, अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूंढूंगा, ताकि मीरा शादी के बाद भी मेरे पास ही इसी गांव में रहे।
कहाँ से ढूंढेंगे?
Ilikuwa anazungumzia habari za ndugu yake, anasema kwamba kama itatokea dita basi
लड़के नहीं है
चाहिए तो ईमानदारी
ambia muda harusi tayari ushafika, njoo tuandae maandalizi ya harusi.
कौन सा तरीका?
Jamaa ingia pale kama kuleta Wahindi wakwambia posa.
तरीके अकाउंट्स की
Ilikuwa anaongea habari za kuhusu familia yao, lakini jamaa alikuja kusema kwamba tayari maandalizi ya harusi tayari.
आप देखिए, चेक कर लिया, पूरा भरोसा है।
Maandalizi gani ya harusi? Ambia basi hamna shida, mimi nitakuwezesha tu ndugu yangu. Amekuja hapa na kusema kwamba maandalizi ya harusi tayari. Hao anamjua kama ni mwema, lakini siku zote anaambia mwema wako ndio adui yako.
कौन है फोन पर?
Nani ambaye unaongea naye simu? Eh? Njoo naye.
Meera
Mera mwanangu, ndugu yangu.
कैसे हैं आप सब?
Ndio baba.
तो ठीक है, पर तू भूल ही गई।
Ndio kaka, tiki. Anasema ndugu yangu, ndugu yako au kaka unafikiri amekueleza kitu kihusika ambacho kwa amekipata.
लोग आए पर क्यों?
आइए भैया।
Amwambia ndio, amenipigia simu na tushazungumza kaka.
हूँ मैं बाहर कैंप में हूँ,
Anasema kwamba amepata kazi moja mzuri ya kusimamia mradi.
ये मीरा
Anambia ndio ndugu yangu.
जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है।
Namwombea tu kwa kila kitu kwa Mungu afanikishe na kila kitu ambacho kwa amekusudia Mungu ajalie akipate.
आऊंगी 4 महीने।
क्या कहा?
Haya, anasema kwani ukasema hivyo?
हाँ भैया, खत्म हो जाए तो मैं सीधा आपके पास घर।
Ambia ndio kaka. Unajua kama atafanikisha mission na itakwenda vizuri basi maisha yetu itakuwa mazuri. Ambia tio, lakini sana kata simu, ambia sawa. Alipigia simu ndugu yake baada ya kusikia kwamba ndugu yake amepata bonge la bahati, aliamua kumpigia ndugu yake wa kike na kuamua kumwambia ukweli.
मेरा तीसरा महीना।
Lakini ampigia simu anamwambia tayari mimi nishapigiwa simu na nishaelezwa hizo habari. Na kwa bahati nzuri binti tunaambiwa ana mimba. Lakini baada ya kutoka hapa tunakuja leo tukio jingine akiwa anaongea na kakake bila sauti.
लड़के का नाम अभी के परिवार के लिए अति
Hatujajua ni kitu gani ambacho kwa kinaendelea. Haya watu wakati wako hapa anapiga story, lakini
अरे
देखिए ना, और इस लड़के की
hafla huyo alikuja. Ambaye kitu ambacho kinaendelea hapa. Ambia ni habari nzuri.
के लिए तुमसे क्या
Habari gani hizo ambazo kwa ziko hapa?
है वो।
Usijui wewe?
इसने
Mimi sijui nabieni. Soma hapo ujue.
ले जाइए सब।
पर क्यों?
Hebu toka nje, toka nje.
लड़का अच्छा है,
Wewe hujui unamtoa nje kwa kitu gani?
शादी बाहर के
Sasa wewe Shani lazima hapa olewe.
Doctor है,
Sio hivyo, njoo angalie kwanza habari ziliopo.
और मेहनती लड़का।
Hebu niambie ni habari gani?
आपको इतना ईमानदार लड़का कहाँ से मिलेगा?
Shani sasa hivi yuko hapa ni mjamzito. Lakini hafla hajamaliza kusema jamaa kaja na pesa.
कमाई के पैसे गिन लीजिए,
Nimekuleta pesa kwa ajili ya kuja kufunga ndoa.
जाओ
Ambia basi sawa, hamna shida, wewe kuwa na amani.
लाल लोड कर।
विश्वा।
Vishwa.
अब बस करो, इस घर के लिए तुम सबको
Wewe sio na wasiwasi, hilo limepita. Yaani kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo unaruhusu nioe?
पर मत आना। भगवान साहब, आप मुझे लात मार के
Ambia ndio utakuoa. Nitashukuru sana kama utaniwezesha ndugu yako.
छोड़ूंगा नहीं साहब, मैं आपका नौकर नहीं।
Yaani sitaki kushukuru vipi?
विश्वा, ऐसा मत कहो, तुम इस घर के नौकर, परिवार के कुछ समझा नहीं।
Ambia Vishwa. Mimi wewe rafiki yangu wa muda mrefu. Siwezi kuzalisha kitu kama hichi. Kwa hiyo sio na wasiwasi hata mara moja. Hamna kitu ambacho kitatokea.
अरे मेरा की
Aria lazima awe wako. Usiwe na wasiwasi wote. Na kitu kingine ambacho nakwambia, Aria ni mjamzito.
विश्वा, विश्वा हमारे सब और हमारी मीरा के लिए
Vishwa Mare. Watu wanafahamu kwamba ni binti yao ni mjamzito. Kwa hiyo alifurahi kweli kweli.
ले जाओ।
Walikubatiana baada ya kutangazwa ndoa, jamaa kusema kwamba anataka kuja kuoa.
तुम
भाई अगर आप शादी से
Bye. Wewe unataka kumuoa Aria, unafanya kitu gani?
कर ले तो
Unafikiri jambo unakubaliana nalo?
नहीं रे, वो गलत होगा।
Na mimi nashangaa kuliko kuona kata unakubali ndoa. Yaani ukubali ndoa kirahisi rahisi.
ने आपको
Mtu ukapata mimba mtu mwingine hujakubali ndoa wewe.
नहीं क्या है, नहीं चलेगा
Wewe ni mlevi ambaye kuwa na mshauri. Mimi sikubali ndoa najua. Lazima tufanye kitu hapa. Ambia usiwe na wasiwasi wewe, mimi najua kila kitu ambacho ukifanya. Ah, tunakuja mjomba anatoka.
भाई।
Bye.
आप ही तो
Mimi nakutafuta muda wote, kumbe uko hapo unavuta sigara.
क्या मतलब,
Ni kitu gani ambacho tunafanya? Twende basi kweli tukafanya jambo nimesema unafanya.
कहाँ जा सकती, कहाँ गई होगी?
Tuondoke. Hebu tuondoke. Lakini wakati tuko hapa kuna bajaji inakuja.
जाके के ऑटो
Hebu angalia bajaji ambayo inakuja. Bajaji wakati inakuja alimuona binti ambaye kuwa aliambiwa na kakake kwamba anataka kuja kuozeshwa. Na huku anatoa salamu, na mbaya zaidi binti kitubo tele. Na kuna mkono anauona. Nasema ambaye kuwa ndani ya gari hajamuona uzuri ni nani? Tunabala kumuona kaka yake tena binti akiwa naye anampa mkono, ina maana pembeni yake vyovyote ilikuwa kuna mtu bado hatujamjua.
Sasa ukakasirika kaenda mpaka aliko binti. Kamvuta.
हाँ।
Ehe.
Vishwa, तुम यहाँ कैसे?
Nani wewe pale Vishwa? Umefikaje hapa sehemu?
ये सब क्या है?
Nikuulize wewe unafanya kitu gani? Mbona uko na ujauzito? Jamani, swali ambaye anakuja kufunga ndoa.
मेरे भैया को मत बताना विश्वा,
Anambia nakuomba hichi kitu Vishwa, usije ukamwambia mtu kwamba mimi ni mjamzito.
मत बताना।
Registration कल सुबह 10 बजे।
Asa alichoamua kwambia akamfuata mzee. Kenda kujifanya kulia kinafiki.
क्या हुआ?
Kiawa ni kitu gani?
बात क्या है?
Hebu niambie.
Meera.
Mera Mera.
Meera?
Umekuta nani?
Shankar.
Shankar.
Shankar?
Shankar? Shankar amemtia mimba. Tume. Wewe unaongea kitu gani wewe? Anamwambia ndio, ambia sikiza nikwambie mimi sijawahi kuambia kitu kama hicho. Hebu ongea uzuri ambacho unaongea wewe, usiongee vitu vya kipuzi.
छुप जाए।
Shankar amemtia mimba nani? Ametia mimba dadangu.
Shankar मेरा जिगरी।
Shankar mimi ni adui yangu. Hawezi kutia mimba rafiki wewe.
वो मुझे
Hebu ongea sasa wewe. Ambia sikiliza. Utanipiga bure, lakini mimi nimeona kwa macho yangu. Nimemwona kwenye bajaji akiwa anashuka.
साहब जी,
Nimemwona tena kuthibitisha hilo.
मेरा
Kwa macho yangu mimi nimemwona kwamba binti ni mjamzito na ameshuka naye Shankar kwenye gari. Siri imevujuka. Mzee kapata uchizi. Yaani wewe utanipiga bure, mimi sina hatia. Nimemwona kweli mzee ninavyokuambia. Siwezi kuogopea jamani mimi. Yaani jamaa anajua kuact huyu. Hata mimi namkubali 100%.
Meera pregnant है।
Umefanya kitu gani? Unataka kuniambia ndugu yangu ana ujauzito? Ndio, anaambia ndugu yake kwamba ana ujauzito. Jamaa alichoka kweli kweli. Amini ndugu yake ambaye kwa hata kwenda kumwezesha rafiki yake ana ujauzito, lakini jamaa anaambia hamna shida, kuwa na amani kabisa. Alishikwa na uchungu kweli kweli baada ya kuona kwamba ndugu yake ana mimba. Alishikwa na mawazo makubwa makubwa, lakini jamaa hakusita, alimfuata.
अपने किए हुए
Ambia unajua nimekuzalisha sana rafiki yangu.
मुझे माफ कर दे।
Naomba tu nisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya.
क्यों माफी मांग रहे हो?
Hamna kitu chochote ambacho kimetokea. Nikwambie kitu.
आपकी तो कोई गलती नहीं है।
Tunaweza kubadilisha tu kumuoa mwingine.
जो कुछ भी मुझे मैं आपको छोड़
Sio lazima kumuoa tu. Sio kwa hapo tena ambapo kuweza kumuoa.
मैं आपकी बहन से शादी करूंगा।
Anasema mimi nimeamua kumuoa ndugu yake Shani.
क्या कह रहे हो?
Anasema kweli wewe Vishwa?
हम कहें तो मैं आपकी बहन
Amwambia ndiyo. Nimeamua kufanya hivi kwa sababu
ज्योति से शादी करूंगा।
nimeona pia naye hana tofauti na dada mtu. Taarifa mdogo mtu alisikia kwamba itabidi ndoa ibadilike afungwe yeye. Watu walifurahi sana, maana ingekuwa ni zahma, ingekuwa ni aibu katika mtaa, lakini jamaa aliamua kustiri aibu hiyo. Mzee alimshukuru sana baada ya kumuona amemwokoa na fedheha moja kubwa kweli kweli. Akabaki kumtizama mwanawe ambaye kuwa alikuwa mara anataka ampe tena wewe ampe ndoa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa sababu.
कहते हैं सच्चा दोस्त।
Anasema huyu ndo ambaye kuwa amekuja akanisaidia mimi na kunitoa katika fedheha hii.
परिवार रिश्ता रखेगा।
Na ndio mpaka leo amekuwa rafiki yangu kweli kweli. Maana kama asende kuwa huyu hapa, basi ni mimi ndefedheka kweli kweli.
और इस बार
Na ndio maana mimi nikasema mfunge ndoa pamoja na mwanae huyu hapa, kwa sababu najua kitu gani ambacho amekifanya.
मेरी बात मान।
Na kuomba kama mimi babako, na kuomba mwanangu ufunge ndoa. Baba aliondoka kwa uchungu. Watoto baada ya kusikia hadithi, nyoyo ziliwagusa kweli kweli. Jamaa aliondoka katika maeneo, maana hakutaka mambo mingi.
Geeta,
Binti akainuka gitaa.
क्या तू आर्या से प्यार
Umekubaliana kuolewa na mwanae nani ule?
करती है तो शादी मत करना बेटा।
Ambia ndio nimekubali kumuolewa naye. Unajua ni mtoto mzuri, angalau babako jinsi alivyokuwa anatoa machozi.
कह दिया
Amekuhadithia hadithi moja ambayo kuwa inaweza kuwa ni rahisi sana kuielewa.
जाने के बाद ये मत जाना, सबके सामने उनका सिर।
Kubaliana tu kwa sababu babako amekutaka hichi kitu na rizika tu, hamna shida yote.
बस माँ,
Ambia basi mama, inatosha.
बचपन से ही उन्होंने मेरी बनाया।
Mimi naamua kukesea kitu chochote, lakini nimeamua kufunga ndoa kwa kitu ambacho kwa mtu ambaye kwa ni shujaa amekuja amemsaidia babangu, amejitokeza, hakujali kitu chochote.
राज को सामने ना मैंने पूरी चीज पर हाथ
Yaani amekuja amejitokeza tu, amemstiri babangu.
खुशी में ही
Mimi nasema nimeamua kufunga hii ndoa. Haijalishi ni kitu gani kitatokea, ila mimi nimeamua kuifunga hii ndoa.
इतना उन्हें मैं धोखा कैसे दे सकती हूँ?
Sikujua kama babangu amepitia makubwa kiasi kama hichi.
हाँ,
Lakini kwani hukuniambia? Anamuuliza mamake, kwani hukuniambia?
वही है जिन्होंने मुझे
Hakika leo babangu amegusa sana moyo wangu.
मैं शायद ठीक
Katika kitu ambacho kwa amekiongea bangu leo kimenifanya kiumize ndani ya moyo wangu. Inauma kabisa.
मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा के दिल को चोट
Lakini kwa nini baba amekana kitu kama hichi na alikuwa siku zote hajakiongea?
कह रही हूँ, पसंद के लड़के से ही शादी
Haki ya Mungu inauma kweli kweli. Basi sasa hamna shida. Mimi nimeamua kufunga ndoa.
अलावा किसी से
Hakujalishi kitu gani kitatokea na wala sina kisisi Nimeamua tu 100% mkataba pale ndoa ifungwe.
अब हमें कि मेरा पति एक
Da, inasikitisha kwelikweli.
Shri Ram
Sasa jamaa kule ambaye kuwa na mawazo, binti anataka kuja kufunga ndoa, sijui itakuwaje.
कोई जन्म से ही राजकुमार या श्री राम नहीं बनता है दादी। वो श्री राम है या नहीं इस बात का पता चलेगा कि वो अपनी बीवी को कैसे रखता है। जिंदगी में जरूरी नहीं हम जो चाहे वो हमें मिल जाए। अपने प्यार करने वालों के लिए कुर्बानी देना ही जिंदगी है।
आपको गीता के बारे में कैसे पता चला?
Tunakuja kwa mzee mzima anapata kumwita Aryan.
कितने सालों तक करे थे,
Baba alimfuata akamwambia, sikiliza. Najua mwanangu uko sawa.
उसे बताने का वक्त आ गया।
Na eti na zote hizi mimi nazijua kwa sababu una mtu wewe unamfikiria. Baba kajuaje? Baba ni baba siku zote. Anajua mwanae ni kitu gani ambacho kwa anafikiria na kitu gani ambacho kinamfanya mwanae katika hali ya majozi. Si mwingine kwa sababu ya mapenzi. Kuna mwanamke amempenda lakini haikuwa bahati yake, anataka kwenda kufunga ndoa. Na leo binti huyu hapa tayari maandalizi ya ndoa yanaendelea. Uchumba unakwenda kutimia. Twende wazee mpunga, si tupo. Kina Juma Kani au Chikongwe, wote hao tunapenda mpunga. Na ukija Salim Kani, naye vile vile anapenda mpunga. Twende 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 mjomba. Gitaa uko wapi sasa? Kabla bwana harusi onekani. Bibi harusi onekani, gitaa uko wapi? Ikawa masuala kutafutana. Hebu tafuta gitaa uko wapi wewe? Watu wanashangaa imekuwaje? Gitaa onekani.
साल पहले जिसने हमें धोखा दिया
अभी तो यहीं थी।
Anambia sikiza nikwambie, gitaa amepotea katika maeneo na hatushangaa. Amepoteaje kwa mfano?
कर लिया है भाई साहब।
Na mimi nashangaa kuna mtu amefanya mchezo hapa. Sio bure ametufanyia mchezo. Baba kakosa nguvu, mwanae amekimbia. Amechukuliwa, anataka kufunga ndoa tu. Hayupo. Imekuwaje? Tunajiuliza maswali yamenuka. Bibi harusi kakimbia na kwenda kufunga ndoa, bibi harusi kakimbia. Ni balaa. Baba akasema kuna rafiki zake atafutwe popote alipo. Kuna mtu kamficha. Si mwingine ni Aryan. Jifichua wewe mshenzi, uko wapi? Jitokeze kama unaweza. Huyu hapo mwanamume anajitokeza kwenye sanamu ya Simba. Ikimaliza hii hapa kuna bonge la mashine, bonge la picha na kuletea na baada kuita Simba 29 kutoka kule India. Haijawahi kuniangusha mwaka 2024. Ngoja tuipige hii hapa tu, kesho nakuletea. Ehe, kisha unaambia tupoi, tunakuja na vitu kama hivi hapa. Kasi imeanza dos dos. Kwani jamaa kafika hapa? Mimi tatu tunajiuliza maswali, na maana kuna kitu. Bwana harusi kaenda wewe mpambe ucheme. Utakufunga ndoa mwanamke ni mpira muda mrefu. Wewe unakuja kumchukua hivi wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Jamaa na hasira kweli kweli. Mzee kaona sitane kenda eh. Kapigwa kisaudi kimoja mtume. Anasikilizia kapigwa tena. Anabunda, ana hasira uchungu. Kwani jamaa kafika hapa? Imekuwaje jamaa kafika hapa? Ina maana kuna kitu mimi hatukijui. Tukaone bwana bibi harusi tu ghafla kapotea. Kapoteaje? Sasa huyu kapigwa kule, nataka kumpiga. Ni baba mkwe, atampiga itakuwaje? Aliamua tu kutulia. Si baba mkwe huyu? Ukimpiga kazi unayo. Inabidi alegee apigwe. Unaambia mzee alikuwa anampiga kipigo cha hali ya kufa mtu. Aisa. Pigwa paulo za hali ya juu. Mzee anapiga hata kisisi haoni. Yaani ni mtiti balaa. Endejua mtu ambaye kuwa anafanya hivi asingejaribu kumpiga hata siku moja, kwa sababu ndio mtu ambaye kuwa anapenda mwanawe kuliko mtu ambaye kuwa anataka kuja kumuozesha akisingizia kwamba ni rafiki yake. Jamaa alipigwa, alipigika. Mzee alimpiga mpaka alichoka mshezi. Hebu ngoja kile kitakosa. Watoto ndio kama wanataka kupelekesha kama hivi. Wa wapi huyo atakuja kupelekesha kama hivi? Jamaa alipigwa pale lakini bado kwa mzima. Hajakubali kushindwa mwanamume. Aliamua kuinuka sasa kidume. Alikuwa mguu wake mmoja alikuwa umepigwa. Aliinuka hivyo kisabato. Alisogea mpaka kwa baba mkwe. Hali ya kuwa anachechemea. Alipiga goti.
क्या आप थक गए?
Unajua nikwambie kitu?
आपको एक बात बताऊं?
Najua unafanya hivi kwa sababu, ila kuna kitu ambacho ukijui.
Gita को मैंने
Hakika Gita mimi nilikuwa nampenda sana.
Kidnap नहीं किया।
Gita mimi nampenda sana. Yule ambaye alikuwa siku zote wewe ulikuwa humjui, basi mimi ndio alikuwa mwanawe. Mzee alishangaa baada ya kuambiwa kwamba Gita anampenda, na kama Gita alikuwa anampenda, mtoto wa dada yake ndiye huyu hapa. Tume imekuwaje kuwaje? Gita akapatikana. Baba anasema ni mtoto wa dada yake. Anashangaa, unajua imekuwaje mpaka huyo kama mtoto wa dada yake? Kuna kisiri imejificha.
आप चौंक क्यों गए?
Nafikiri umemuona Gita.
उन्होंने ये फैसला किया और उन्हें सच का पता चल गया।
Fanya kitu chochote ambacho unajisikia. Lakini tambua mimi ni mtoto wa dadako.
आपको वो सच नहीं जानना।
Kupenda mimi mwanao sio kosa. Basi kama ni kosa basi ni hukumu. Ila mimi tambua vile vile ni damu yako. Mzee akaamua kurudisha kumbukumbu.
ये सच है कि
Anakumbuka kaka yake jinsi na ndugu yake ambavyo kwa ameagana.
Uncle,
Kumbe hapa pembeni kwa kuna mtu anapata kumuita Shankar ambaye alikuwa anaongelewa na ndo ambaye alikuwa anampenda sana dada yake.
इनका नाम एक ही है, Doctor Shankar.
Anasema ndiyo, nimepata mume au nimepata mchumba ambaye kwa anaitwa Shankar.
accounts तो मैं है मुझे
Sasa alikuja akampa taarifa akamwambia, sikiliza, yule mwanamke ambaye ulikuwa unampenda yeye anasema na mwanamke anaitwa Shankar.
बराबर का
Ambaye sikiliza, mimi nitajua kile ya kufanya.
पास ही इसी गांव
Kumbe alikuwa anajua kile kitu ambacho kinaendelea.
हमारे गांव में ऐसे
Anajua kwamba huyu alikuwa dada mtu, kuna mtu anampenda. Ndio pale akaenda akasema, nimekuja kutangaza ndoa sijui ili kufunga ndoa na mtoto wake na
तनख्वाह पूरी किया कर चला, ये कौन सा तरीका है?
इसकी किताब हमारे ऊपर
ndugu yake. Ambia sikiliza, hamna shida yote, wewe nitakupa ndugu yangu. Nawezaje kunyima ndugu yangu? Akaondoka pale akiwa na furaha. Kumbe ni mshezi mmoja hatari kweli kweli, hafai kabisa.
4 महीने और
जी
Na mpaka pale apigwa simu anasema kwamba nimekubali dadake alipoambia kwamba amepata taarifa za ndugu yake kuelekea katika mji mmoja hivi baada ya kupata kazi moja kubwa kweli kweli.
ठीक है, चलो बता।
Na huku binti ilikuwa ni mjamzito tayari katika hii sehemu, ilikuwa alishika tumbo lake na ilikuwa simu inapigwa Shankar huko pembeni, ambaye kuwa ni bwana wake.
Congratulations. मुझे ये बच्चा
Anamwambia hamna kitu chochote ambacho kimetokea, lakini kuna kitu ambacho kwa ameambiwa. Shankar alimpoza tu mpenzi wake, na mwisho wa siku alifika mpaka kuvalishana mangarisuti. Mwisho wa siku akafika mpaka kufunga ndoa. Ina maana walifunga ndoa kihalali na walikuwa mtu na mume wake. Inauma kweli kweli. Hii ni hadithi ambayo kwa imejificha.
Hello,
Na hapa ndo unapata simu ambayo kuwa ilikuwa imepigwa, ilikuwa tujejua.
minute उसे बुलाती हूँ। Hello भैया।
Hai kaka, unasema vipi ndugu yangu?
इतने दिनों तक तुमने
भैया वो ऐसे ही
वैसे ही सब ठीक तो है ना?
Baya, ilikuwa kuna kitu nataka kukwambia.
परेशानी
Kitu gani hicho ndugu yangu?
आराम से काम खत्म करके आइए।
Nimeamua kufunga ndoa mimi na Ashok. Baya kwanza alikata simu baada ya kuomba ndugu yake amefunga kufunga ndoa.
कुछ परेशानी छुपा रही है।
Kumbe alikuwa anajua kwamba ndugu yake kwamba alikuwa na mchumba anampenda. Na ndio siku hiyo ilikuwa tumekaa hapa, jamaa baada ya kuona anapendwa na mtu aliamua kuchukua pesa kwa sababu aliona hivi hivi hatapata nafasi ya kuingia katika familia.
ऊपर का पैसा रखोगे बहन की शादी क्या नहीं
Akaambia sikiliza, ngoja tuchukue pesa.
मिलेगा मैं
Sasa mgombeza hapa alikwenda kabwaga pesa. Umeona mambo hayo? Eh? Jomba sio kachanganyikiwa kwa pesa.
खोबरे लीजिए ना, मेरी बहन
Hata sikiliza wewe ndugu yangu, lazima nikupe wewe kwa pesa kama ya mzee, nakushukuru.
sir
Wewe ni rafiki yangu, lazima nikupe ndugu yangu. Walicheka, kumbe ilikuwa kuna lile wamelifanya. Na ndugu yake ndio huyu hapa amekuwa ni mjamzito, na kaka alikuja akamwona ndugu yake baada ya kumwambia kwamba amefunga ndoa na sasa hivi ni mjamzito. Kaka alisogea karibu alipokuwa ndugu yake, ambia Sheikh,
मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई।
unajua mmefanya hivyo watu wengi sana hawajui kitu ambacho mkifanya.
सीमा से बात करनी चाहिए थी।
Hamjui ikaweza kuwa tatizo.
भैया पर
Baya, hauna haja kuniambia kitu chochote, mimi najua.
Meera, तुम दोनों इसी वक्त मेरे साथ कहाँ चल रहे हो?
Najua kwamba Ashok anakupenda, ila basi hamna shida, ngoja tuingie kwenye bajaji kwanza tuondoke, ila mpeleke nyumbani.
नहीं
Ndio tulikuja akakuta jamaa amekaa hapa anapiga story, kuna bajaji inaingia, basi sikiza, angalia bajaji ile. Hapa ilikuwa binti anashuka, kuna mkono na mwaga, na ilikuwa simu nyingine wapata kumuita Ashok. Kumbe ilikuwa kwenye gari, kwenye bajaji ilikuwa watu wawili ambao ilikuwa binti ilikuwa anawaaga. Sasa huyu kamuona, baada ya kumuona sio kamfuata binti. Kaambia sikiliza.
हाँ विश्वा
Vishwa, wewe unafanya kitu gani wewe?
सब क्या है?
के लिए ये बात
Ambia nakuomba usije kaambia kitu, usije ambia mtu yote hichi kitu ambacho umekiona.
तेरे अरे मेरे साथ
Unajua mimi nakupenda kiasi gani wewe?
ये क्या बोल रहे हो?
Unasemaje wewe?
तुम्हारी शादी मुझसे हो।
Mimi nakupenda wewe, puzi nini?
हमारे घर के नौकर
Mimi nashangaa sije kufikiria wewe kitu kama hicho.
ख्याल तुम्हारे कैसे
Na mimi na mtu wangu sio kwamba nakupenda wewe.
घर से
Na mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
और उनसे मेरी शादी भी हो चुकी है।
Shadi, mimi siwezi kuwa na wewe.
Excuse me, क्या हुआ
Na ndio pale akapigwa kibao, lakini jamaa kati kuna ndani ya bajaji anasema kwamba ana wasiwasi, anambia samani, tunaweza kurudi kama kunataka kuna kitu amekisahau. Anamwambia basi sasa hamna shida, naweza kurudi tu.
मैं ये बात मैं भूल गया था।
Basi ngoja nimwambie asimamishe.
मैं चला जाऊंगा।
Ame basi hamna shida, ngoja mimi nirudi mimi. Weka tu ndani ya bajaji. Kama aliyejua, kumbe huku mpenzi wake anazidi kusambaratishwa. Ambia sikiza nikwambie, unajifanya wewe ndio mchezi. Mimi nakupenda wewe na wewe unaleta mimba za ajabu. Sasa kama kuipiga katika ile tumbo. Aise. Yaani mwanamke mjamzito anapigwa katikati ya tumbo. Hebu niambie mtoto ambaye kwa ndani ya tumbo itakuwaje? Jamaa alikuwa na uchungu, alikuwa mkatili. Akaamua kuchukua jiwe kutaka kumua sasa. Jamaa ndo pale akawahi kuja kusaidia, lakini haikuwa kitu chochote. Kama alijua kurudi kwa sababu mpenzi wake ilikuwa kwa katika hali ya matatizo.
अरे बाप रे।
Sasa hivi wakati yuko ndani ya gari, kuna kitu alikiona, sema dadangu amesahau mkufu. Hebu geuza bajaji tupate kurudisha.
बस चलो।
Kwa sababu dada yake amesahau mkufu. Sasa alimchukua mke wake kwa ajili ya kutaka kukimbia. Ilifika mbele tukapigwa chuma. Mtume, kazi imeanza. Na mwanamke kumbuka ashakanyagwa tumbo lake, hali yake iko mbaya. Jamaa alikuwa anafanya mpango wa kumwaisha hospitali. Jamaa kashuka kapiga deku tume moja tu, kamziba chini. Hichi ndio sababu ambayo kwa tumeifanya, ambayo kwa imejificha hatujejua. Kwa nini bwana mdogo aseme kwamba huyu hapa ni mamake? Mimi nataka kwenda kujua mingi tu ambayo kwa amejificha. Jamaa alipiga mkono chuti, hapana kugusana hapa. Mimi nampenda mwanamke, unakuja kumchukua mpuzi wewe. Bado anamweka mimba, inafikiri kweli. Sasa kavuta chuma, akamwambia ngoja nikumalizie. Ngoja nikumalizie bado. Piga chuma kimoja mtume. Kamalizia mbale. Jamaa alipigwa chuma kizito. Na huku ilikuwa anamtizama mpenzi wake na huku alikuwa ni mjamzito. Jamaa aliamua haitoshi tu, akaamua kutaka kuwasambaratisha wote. Alikuja aliko binti, kavuta chuma. Kapiga na cha kichwa mtume. Kimoja tu. Binti alikata moto. Sasa kaka mtu anakuja anarudi. Sasa wamemwona. Hata sikiza tuondoke hapa, anakuja wale.
भागते हैं, चलो।
Tuondoke, wanakuja wale, akija kutoa hapa itakuwa tatizo. Sasa ndo alipoamua kuondoka. Kumbe alikuwa ashafanya hichi kitu zamani. Huyo wakati anarudi anakuja kuikuta hii hali, anamkuta dadake akiwa chini na akiwa amepigika kweli kweli.
Meera,
Gida,
ये सब क्या हुआ?
ni kitu gani kimetokea?
Shankar,
Shankar,
क्या हुआ मुझे बताओ।
Ni kitu gani kimekuta nyinyi Shankar? Anaambia Vishwa.
Vishwa?
Vishwa amefanya kitu gani?
भैया,
Bhaiya,
मेरे बच्चे को
Visha ametupiga ndo ambaye kwa amefanya katika hali hapa. Baada ya kuniona mimi ni mjamzito, akasema atamtaka.
मैं बचा
Aambia hamna kitu kimetotokea na akamchukua kwa ajili ya kupeleka hospitali.
भैया को मेरी
Baba na kaka nakuomba unisikize ambapo nakwambia.
मैं क्या दूं
Kwa tanguliza samahani kusema nisamehe kwa kitu ambacho kwa nimekifanya kaka.
Doctor,
Ameambia usiongee kitu kama hicho. Utakuwa mzima dadangu.
कुछ नहीं हुआ है Meera.
Anasema siwezi kuwa mzima. Anambia kushi na hamna kitu chochote ambacho kitakwenda kutokea. Alichoamua ni kumpeleka ndugu yake hospitali, lengo angalau la kutaka kuokoa maisha ya kaka ya ndugu yake pamoja na mtoto wake. Inasikitisha kweli kweli. Huu ndio ukweli ambao kwa umejificha, mimi naye hatujui.
Sir.
Mzee aliambiwa kwamba ndugu yake amepoteza maisha, ila mtoto wake amebahatika kuokolewa, na Shankar pia naye amepoteza maisha. Hichi kitu kilifanya jamaa aumie kweli kweli, akaona huyu usinitanie, akaamua kufuta chozi kama mwanamume, akajikaza kiume. Sasa alichoamua akaamua kwenda kuvuta simu, lengo la kutaka kumtaarifu kakake kwamba ambaye kuwa anafanya rafiki yake ndio ambaye kuwa ni adui. Sasa anataka kwenda kupiga simu tu, baada ikapitiwa mtume, yani wale wale amekuja kumpiga busa, so alijua atakwenda kutoa siri. Sasa alichoamua ni kuja kumpiga busa. Kwa bahati nzuri
भाई पक्का
kuna Wasamaria wema akamchukua Bhaiya. Kwa hiyo hapa tuondoke sisi, hatuwezi kukaa, kama tukionekana hapa itakuja kuwa ni tatizo. Waliamua kuwasha gari na kuondoka. Jamaa anakuja kushituka yuko hospitali. Ina maana kwa maana hiyo hakufa, bado mzima kabisa.
आप सड़क पर
Na aliletewa mtoto ambaye kuwa ndugu yake ambapo kuwa amemzaa baada ya kupata ajali.
लोगों ने आप admit किया। तकरीबन
Anaambiwa mtoto ambaye kuwa amepatikana wa dada yake huyo hapo ambaye kuwa ilikuwa amepoteza maisha, na ameambiwa kwamba mtoto wake ambaye kuwa amemwacha ni huyo hapo ambaye kuwa anapiga kelele hapo.
अच्छा। में थे।
Alimchukua mtoto dadake huku akiwa na huzuni kweli kweli. Dadake amekufa, amemwachia mtoto. Hana.
Si lazima alee kama baba kama mama. Alichoamua ni kurudi kule kule ambapo kuwa ndugu yake ilikuwa yuko kawali au ilikuwa anaishi. Alipofika hapa akamkuta ndugu yake anaishi kwa amani. Alichoamua ni kutaka kwenda kuwakabidhi mtoto, na akimwona mbaya ambaye kwa amefanya matukio yule pale, na huku watu walikuwa wanafurahia pasipo kujua na kitu chochote ambacho kimetokea. Ile hata kwenda kukabidhi mtoto tu, nguo iliganda katika sehemu na mtoto alikuwa analia.
अगर उस दिन मैं
Vyovyote tu haikuwa sababu ya mtoto kumpeleka.
तो कभी आना नहीं होता।
Anasema mtoto alikuwa analia, ina maana sehemu ilikuwa mtoto mwenyewe ilikuwa hataki, kwa sababu hana walomuulia wazazi wake.
अब मैंने उसे
Akaamua kurudi tu kwa ajili ya kutaka kwenda kumlea mtoto.
ये सच किसी को पता नहीं चलना चाहिए।
Anasema najua nafanya vote hivi, wale watu ambao kwa wameondoa maisha ya babako na maisha ya mamako wako mbele yako huku wakiwa na furaha, wakisingizia kwamba wao ni wema, na huku kaka mtu alikuwa anatoa machozi pasipo kujua kwamba huyo huyo ambaye kuwa anamuona ni wa maana ndo ambaye kuwa amemuulia dada yake. Jamaa aliamua kumchukua mtoto na kuanza kumlea, na huku kulikuwa machozi yanamtoka. Mtoto alikuwa analia kadiri ambapo kwa jamaa analia.
उसे
Ambia mwanangu,
तुम्हारी आंखों में अगर आंसू आते हैं,
nakuhurumia sana kwa kitu ambacho kimefanywa wazazi wako.
उसके बाद मैं कभी नहीं रोऊंगा।
Ilikuwa duniani wewe uje na wazazi wako kamili, lakini kuna watu wameondoa maisha ya wazazi wako.
चाहिए।
Lakini sina bidi mwanangu, lazima nikulee tu. Ni mtoto dadake, atafanya vipi? Lazima tu anlee.
आज के बाद
Basi sawa mwanangu, hamna shida. Basi sawa mwanangu, hamna shida. Mtoto alifurahi sana baada ya kumwona baba anacheka au baba mama. Jamaa ndo anahadisiwa story yote jinsi ambavyo kwa imekuwa. Kwanza unaambua alichoka. Yaani unaambua hata nguvu alikosa kukaa. Amempiga mtoto dadake pasipo kumjua. Haki ya Mungu inauma. Leo ndo amekuja kujua ukweli wote. Watu walibaki kulia tu baada ya kujua ukweli ambao kwa umeongelewa. Sasa mtu anakuja kutaka kumpiga kuni mzee. Jamaa kaenda kukaa mbele kapigwa kuni ya mtume. Kuni kaanguka ndani ya kifua chake mawe. Kamzuia mjomba wake asije akapigwa. Kazi imeanza mtume. Ehe. Watakupiga mzee, watakumpiga mjomba. Kazi imeanza, twende.
Narasimha!
Madasima. Ukifanya kitu chote namuua mwanao. Baba. Akamkamata na mke wake.
अगर कोई पास भी आया तो मैं
Ambia sikiza wewe, mimi nakuambia kufanya kitu chote, sogea huko.
मेरी बेटी को कुछ मत करना,
Nakuomba usije fanya kitu chochote kwa mwanangu.
सारी गलती मेरी है।
Ndio mtoto wangu pekee ambaye kwa anamtegemea.
ए, चंदन आजा।
Akamwona ndugu yake ambaye sikiliza. Njoo huku wewe. Ile nakwenda tu kapigwa kuni. Watu wanajiuliza imekuwaje, lakini mzee huyu hapa tayari amekuja kumsaidia mwanawe. Si mzee mwanawe ni upande wa kulia, lazima awe naye. Amejuaje na amefikaje hapa? Mimi leo tunajiuliza maswali.
रुक जा,
Akaamua kutoa miwani. Ambia sikiliza, usije kuwe jizuie.
मैं इसे मार दूंगा।
Nimekuambia wewe zuia, kamata kisu makali. Anaamua kuitoa kile kisu ambacho kinakwenda kumchinja binti. Sasa akaamua kumvuta pembeni. Sasa akaamua kumchinja na vile vile visu. Akakamata shati. Unaiona sura?
वजह से मैंने अपनी बहन को अपनी आंखों के सामने मरते हुए देखा।
Anaambia unajua alifanya kitu gani kwa mke wangu? Kumbe huyu mzee hakufa.
उसे अपनी बहन
Wata kunambia wewe ndio wewe ndio ala tu alichoka. Kumbe huyu hakufa.
Ndio yule yule ambaye kuwa anapata kupita Shankar, ndio aliyokuwa ni mtoto wa huyu baba.
रहे बच्चे को ये कैसे हुई?
Ambia ulimuua, ulimzalisha sana mke wangu, ulimpiga katika sehemu ya tumbo. Basi yule mtu ambaye kuwa amelipizia ni mimi, na ukazani kwamba nimekufa, na watu wote walijua kwamba nimekufa, lakini bado sijakufa, nipo hai.
जिसे अपने परिवार के साथ रहकर जिंदगी की हर खुशियां जीनी चाहिए थी,
Hakika ameniondolea furaha kubwa ambayo kwa ilikuwa ndani ya maisha yangu. Yule mtoto mimi alikuwa na mtoto alizaliwa, na huyo mbele yako ambaye kuwa namuona hapo ndio huyo mtoto ambaye kuwa amezaliwa.
वो अपने भाई से माफी मांगना चाहती थी। सिर्फ
Hakika siku ya leo sitakusamehe mtu kama wewe.
और दर्द सहे उसने।
Umefanya mke wangu apoteze maisha, umefanya mke wangu aachane na ndugu zake. Yote ni kwa sababu yake yote. Aliachia msemo mmoja tu na kuambia kwamba mlee, mlee, mlee au mzingatie, mzingatie mtoto wangu atakayezaliwa, akijua kwamba bila shaka yeye atakwenda kupoteza maisha. Inauma. Aisee. Huyu anashangaa, kavuta kisu, kamchinja mtume. Watu wakashangaa imekuwaje? Hakutaka kumchinja, alimwambia tu ruk jao, manake ondoka.
जा।
Baada ya kufezeka na kujua kosa lake ambalo amelifanya, thamani yake ilishuka. Alikwenda sana kukaa katika miguu ya shemegi mtu. Londo amekuja jua thamani, na alichofahamu, alichoamua ni kuchukua binti na kumpeleka katika mwanani wake. Alijua mwanae kwamba anazalilika yote kwa sababu ya mtoto.
वही गलती
Ambia sikiliza,
मैं दोबारा नहीं करना चाहता हूं।
usijeruhusu watoto wakatengana kwa sababu wamependana wenyewe wao.
मैं यहाँ आपकी बेटी को भगा
Na naahidi kuambia kwamba hakika mwanao nitamtunza na nitamjali, na kutoka ndani ya moyo wangu mwanao nampenda, na sio hivyo tu, ni familia hii hapa.
कि मेरी दोस्त है।